Ibana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ya Daizo Jasper au ya Jifunze Mix Rock kutoka producer Daizo. Ibana, katika siku ya leo naomba nikufundishe namna nzuri ya kutoa noise au kutoa sauti ambazo zinasikika wakati unarekodi. Okay, nitakuonyesha namna mbili. Kuna namna ambapo unaanza kurekodi unazuia vitu kusikika katika vocal yako kama noise, kama mtu anatembea, purukushani zingine ambazo hazihusiki kabisa kupita katika mic au katika vocal zako. Okay, nita create track yangu, nitasema mono, nitakubali. Okay, hapa njia inatumika kwa software zote, uwe Pro Tools sijui nini, Logic, Studio One, Cubase 5, Cubase 10 na kitu, vyote mpaka kwenye any track. Okay, unatumia hapa njia kuzuia noise. Njia ya kwanza ni hii hapa. Wakati tunarekodi tunataka turekodi vocal ambazo hazina uchafu kabisa wakati tunarekodi. Okay, mimi cha kufanya hapa mimi nita set mashine yangu ili nikiwa na rekodi nisipate noise. Nitakuja huku kuna program, kuna hii hapa. Hii hapa mimi unajua nitaiset vipi, nitaipandisha huku. Unaona wakati nimeipandisha hapo unaanza kuona kabisa kwamba kuna vitu hapa vina gate sauti ambazo hazitakiwi kusikika. Hapa nitaishusha hivi. Nitashusha namna hii. Okay, nita balance hivi. Nikijaribu hata mouse yangu unasikia? Unasikia mouse hapo? Angalia hapa, alafu nikichezesha miguu unaona kabisa. Kwa hiyo haya, tunaenda kurekodi. Tutarekodi kitu chochote tu hapa. Hata mazungumzo sio mpaka nyimbo tu. Haya, nitarekodi hivi. Okay, bana, vipi mfuatiliaji wa hii channel? We kama ni mgeni umenifikia kwa mara ya kwanza, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hapa ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele. Okay, twendeni tukaone sasa. Hii hapa nimerekodi nikiwa nimeweka plug, nimezuia vitu vingine kusikika katika vocal zangu. Kwa hiyo twendeni tena nikaimute hiyo plug yangu, alafu baadaye tena ni mute plug, alafu baadaye nirekodi tena sauti nyingine nikiwa nimemute. Alafu baadaye tuje tusikilize sauti ya kwanza na ya pili tuone ipi ambayo imeingiza noise na ipi ambayo haijaingiza noise. Okay, twende kazi. Okay, nita mute hii, alafu baadaye nitakuja huku, nitakuja kuizima. Nitaizima namna hii. Alafu nita create tena track. Okay. Haya, hapa nitaiwekea kialama. Hata hii hapa tu haina shida. Haya. Ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni hii hapa. Tuendeni tena tuangalie tukiwa tumemute plug yetu haifanyi kazi. Tuone. Sorry, nataka nianzie huku. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii channel, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele ili kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya katika channel yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Okay? Jamani, twendeni tukaone sauti ya kwanza na ya pili, ipi ambayo imeingiza noise. Ya kwanza nakumbuka nilikuwa nimewasha plug yangu, lakini ya pili nilikuwa nimezima plug yangu. Kwa hiyo mpaka pale tutakuwa tumepata jibu sahihi, tutakuwa tumeelewa nini ambacho tunaenda kukifanya. Twendeni tukasikilize. Okay?
Na mute sauti ya pili inafungua ya kwanza. Tunaanza kusikiliza tuone. Okay, bana, vipi mfuatiliaji wa hii channel? We kama ni mgeni umenifikia kwa mara ya kwanza, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hapa ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele. Okay, twendeni tukaone sasa. Hii hapa nimerekodi nikiwa nimeweka. Okay, tunarudia tena usikilize hapo kwa makini. Okay, bana, vipi mfuatiliaji wa hii channel? We kama ni mgeni umenifikia kwa mara ya kwanza, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hapa ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele. Okay, twende. Okay, bana, tuna mute sauti ya kwanza, tunafungua ya pili. Ya pili nakumbuka tulikuwa tumezima plug yetu. Tusikilize kwa makini, tujitahidi kutofautisha. Okay, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper. Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii channel, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele ili kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video. Sikiliza tena mara pili. Okay. Ngoja nikuelekeze sasa nini ambacho mimi nakizungumzia. Kuanzia hapa na hapa. Aya, nanyanyua hizi hapa, nanyanyua hii, naongeza yani naiongezea volume. Okay, naiongezea. Okay, nadhani kabisa pale umesikia noise hiyo. Aya. Aya, sikiliza tena kwa makini. Okay, na mute. Nakuja kufungua hii hapa sauti ya ngapi? Sauti ya ambayo ni mimi nilianzia kurekodi, nakumbuka tulikuwa tumewasha. Sasa yenyewe nitajaribu kuiongeza. Nitaongeza ili zilingane tuweze kuona noise wapi ambapo pale ambapo palikuwa pameingia noise na wapi ambapo hapajaingia noise. Sikiliza. Aya, na mute nafungua ya pili hapa ya chini. Unaona kitu cha noise? Kwanza kuna ile cha, sikiliza. Aya, sikiliza ya kwanza. Hakuna noise, okay? Tena nikakuonyesha njia ya pili sasa, kwamba umerekodi sauti yenye noise na unataka kutoa hizo noise, utafanyaje sasa? Hizi hapa. Cha kufanya, kama umetengeneza grupu, basi utaiadd hii hapa plug katika grupu. Kwa mfano nita add, nitasema stereo, okay, then utakuja kuweka hiyo hiyo plug ya hapa, tutaiweka hii. Sikiliza hapo.
Alafu nafungulia mpaka huku. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Bana, mambo vipi? Ni kinyuti mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper. Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni wa hii. Okay. Tukinyuti. Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper? Wewe kama ni mfuatiliaji au mgeni. Okay bana, hivyo ndivyo unavyoweza ku get noise, kutoa noise, kuondoa noise kwenye vocal ambao umerekodi ikiwa inapitisha noise na sauti zingine ambazo hazitakiwi ziingie katika nyimbo yako, okay? Lakini nimekuonyesha njia ya kwanza, wakati pale ambapo unarekodi vocal unazuia noise kuingia, hata kama kipita mtu hiyo nani pukusheni au noise haiwezi kazuru sana, kuna namna utakuja kufix vocal ikakaa sawa. Lakini sasa kama vocal zako zimerekodiwa bila kuwa na maandalizi ya kuzuia noise, basi nimekuonyesha pia njia ya pili namna ambavyo unaweza kuget noise hizo kwa kutumia plug hii hapa, okay? Hii hapa plug inapatikana, inaingia kwenye Cubase 5, program zote inaingia, waga yenyewe yani inaingia pote pote tu. Kwa hiyo ni kunicheki tu, utaipata kwa bei nafuu shilingi 6,000 kabisa, na utaishi nayo, utakuwa unapata vitu vikali kabisa, utakuwa unapata vocal ambazo zimenyoka vizuri kabisa, okay? Mpaka pale sina la ziada. Ni mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Tukutane katika sehemu nyingine tena.